So nataka niseme mambo ya mashamba Kenya yote. Nataka niombe viongozi, kama kuna mashamba ambaye haijapata title deed, hiyo ndio kazi yetu kama ya serikali, tuhakikishe kuwa tumehakikisha kila pahali sehemu ya Kenya imepata title deed. Na nimesema kuwa vile mheshimiwa amesema, kama leases za town, sasa tunapeana leases za town, zile municipality zote ambazo zinafaa kufanya kupeana leases, county government ifanye ile kazi inafaa kufanya kupatiana clearance. Ikifika kwangu mimi namalizana nayo. Mambo ya Mochongoi tutahakikisha kuwa tumesaidia watu wa Mochongoi wapate title zao. Mambo ya Banita tutahakikisha kuwa tumehakikisha kuwa hiyo mambo ya Banita tumemaliza. Mambo ya MAU, vile kotini ilisema, ile gazette notice ya 2001, surveyors wamekuwa MAU for the last 3 weeks, they will be done next week so that tumalizane na mambo ya boundary. KFS ifence shamba yao, ile shamba ambayo inabaki wananchi wapate title zao, waendelee na biashara yao na kujenga nchi yao. Otherwise mimi nataka niseme hivi, serikali tutasimama nayo. Kazi yetu ni kusaidia rais kuhakikisha kuwa tumeendeleza kazi ya serikali. Mambo ingine yote, juzi nilisikia watu wengine wanasema, oh, rais amesema uongo, sijui wameongelesha nani. It's common sense. Just vile mheshimiwa amesema hapa. It is common sense. Yes, I've had meetings with the family of Cheluget. And it is common sense that when we meant Cheluget, when the president said Cheluget, he meant the administrators of the Cheluget family. We don't need to explain, unless, of course, you get a petty media that wants to portray everything negatively. And we are used to that media. So I think they will be, they can even correct the English of the president. I mean, it is no longer news. We know we know ile headline ya hiyo media kesho itakuwa negative. Tunajua kesho kutwa itakuwa negative. It is common sense, so we don't have a problem. We will continue doing our work.
Nataka kusema ya kwamba PS wetu Nixon Korir, kama kuna ombi number 1 ya Baringo ni insecurity, ombi number 2 ni title deed ya shamba ya Mochongoi. Tunataka tukuombe kwamba wewe usaidizi wako kupitia kwako na kwa rais, watu ya Mochongoi wakipata title deed tutakuwa tumefurahi sana na tutakuwa tumejivunia hii serikali imetusaidia. Ile imekuwa kero kwa watu yetu ya Baringo, title deed ya shamba ya Mochongoi. Ukitupea title hiyo kama Baringo, tutashukuru sana kwa niaba yako na rais, sababu hiyo title imekuwa kero kwa Baringo sana, Mochongoi. Juzi tumeona kidogo, sababu tumefikia hapo, tumeona juzi watu wanasema ati rais alisema aliongea na familia ya Cheluget. Sasa aliongea na Cheluget. Sasa watu wakasema Cheluget alikufa. Nikasema na hii gazeti, juu ni watu ya gazeti waliandika hii magazeti ndio waliandika hiyo. Kila siku wanaandikanga Moi amesema hivi na ni Gideon Moi. Mbona hatujamuuliza Moi alikufa? Kila siku anasema Kenyatta government, Kenyatta alikufa 1978. Hii Kenyatta mnaongelea kwa gazeti na kwa Kenyatta gani? Kama mtu akiita Cheluget inaleta shida, na Kenyatta hii mnatangazanga kila siku, si Kenyatta alikufa 1978, lakini Kenyatta hako hai kupitia kwa watoto yake. Hata mimi si Kiborek, Kiborek ni babangu, lakini mimi nikiita Kiborek naitika, sababu the name haikufangi, mtu ndiye anakufa, jina inabaki na watoto. Na nafikiri si ati ni kukosa kuelewa, ni roho tu ya chuki na kutafuta ile makosa, kutafutiana makosa na roho yenyewe iko na chuki na inaendeshwa na chuki. But when the president said I talked to Cheluget, the name Cheluget is alive, it's not posthumous. Lakini the person of Cheluget passed, but the name remained with the children. Just the same way Odinga is remaining with Raila na brother yake Oburu, just the same way Gideon Moi na Raymond wanajiita Moi. Kwani tusingesema Moi alikufa na tunajua Moi alikufa, ama hatujui Kenyatta alikufa, mkituambianga Kenyatta, former President Kenyatta. But because the name lives with the children and the grandchildren and the grandsons. So nikiwa sijakuja hapo juu sikutaka kwenda hiyo direction, sababu nimeona PS ya Lance ikashikana na hiyo mambo ya Lance.
Shukuru Mungu kwa sababu ya hiyo umbali ambaye Mungu ametuleta. Kama ni kitu lale, ongechut Mungu ile na atakubariki na kila kitu. So
Tugul kotoretech akolumdech ako makina kibo Petero no kikilen imukokse ibun beek barak. Kitikin komewe akoi samane en boiboiyet netinye. Kakisom Mungu kityo kele ongenamdengei boisioni. Kwa hivyo ngikas ile takilyain ile kachi chito age yu, iwis yun. Kerkei sine ak mzazi yo iolchini itu ile kaiolchi chito age koti, karon iolchi inye kito age. Ara tokochang boisiosiek leye. Moto.
Nguruoni. Karibu, karibuni, karibuni. Ndikula hapo na mchango hapa karibuni next week.
Banita, najua hiyo utamaliza soon. So karibu sana nyumbani pia bwana PS. Tunashukuru pia Kiborek kwa kazi nzuri anafanya. Anaitwa Simba wa Baringo huyo.
10 bila kupingwa. Kazi.
Kiborek. I want to thank you, Mheshimiwa, kwa sababu mimi ni chair lady ya maendeleo ya wanawake katika Baringo mzima. Kiker Kiborek kole kama nie nikioyae kasisiek 10 mami mshahara hii. Kole ngoyositege nie. So I want to thank you so much. Nikiwa Baringo niko na wards.
Kaikai tuitikie wito. Ko en choe tutikin kongoi ngoberurech Jehova. Kongoi mising. Bwana asifiwe.
Sub county ya Mugutani. Hiyo sub county, ndugu yangu, imekuwa kitu ya maana katika community yetu ya Ilchamus. Na sisi kama Maa community tumeongea, all Maasais, governors, wabunge na senators, hii serikali leo tuta
Amache ale ongesochin kandoichuno, ongesochin amu ngot ko makisochi ko kakiyai makosa. Amu kikonech Jehova kandoichuno, ongeberur asikosikyi koberurech. Okere boisiet nekabokoyai, tomo berurto boisioni, ndamami ole mi, kotoile kimusini, ara ongetegis kandoik chok akesochi asikobit koberur Jehova. Nebo let mamache
PS Korir, CS Chelugui, Mheshimiwa Reuben Kiborek, MCAs walio hapa, wageni waalikwa, former MP, Honorable Morogo, watumishi wa Mungu walio na sisi, wananchi wa Oldepes, wageni wa mbali na karibu, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mheshimiwa.
Amache ale ongesochin Arap Ruto akesochi serikali. Ndama serikali ni kotomo kitinye murenchu, tomo kitinye PS nebunu Oldebes, tomo kitinye Kiborek nino kosubu kanisa en emet koribwech kainenyo biikab Baringo. Tomo kitinye boisionik cho akose kimwoe. Kitinye boisionik choe amu nenyo serikali. Mtu amefanya kazi en Baringo. Nominated MCAs chekokinyoru oino. Kocham ko ki 3 ane Purity ak Otu. Raini we are 8 in County Assembly of Baringo. We are the majority MCAs. Amu bichuno. Alak.
Asante sana Mheshimiwa Shalo. Kuna neno moja alafu Pastor Reverend karibu kabla sijaongea. Karibu Reverend. Wacha huyu jamaa aseme neno moja tu.
Kongoi mising kan anyone emi Nakuru. Anyo.
Wapi Mama Esther Shosho? Ndio huyo hako hapo. Ehe, gotelel kidogo tu ngolomi. Asante sana mama, tupigie makofi. Yeye ndiye alitupatia hii shamba, ndio ikakuwa ni ya kanisa AIC. Asante.
PS Nixon Korir, Mheshimiwa wetu Kiborek, Mheshimiwa Chebor, wa CS Chelugui, Mheshimiwa wenzangu wote MCAs na waheshimiwa wengine ambao wako hapa na sisi, kanisa la Bwana.